Kwa kile kilichoonekana kama usiri fulani, Gavana Kingi bila wafuasi wake aliandamana na Olaka hadi katika uwanja wa Karisa Maitha na kutoa hotuba fupi kabla ya kuondoka kuelekea eneo la Water Grounds na kuandaa sherehe sawa na hizo. Katika hotuba yake, Gavana Kingi alisema sintofahamu hiyo ilisababishwa na kubadilishwa kwa eneo la maandalizi dakika za mwisho.
Hafla hii pengine mnaona uko tofauti hivi leo ni kwa sababu yale matayarisho ambayo tumeweka kabambe ni kwamba ilikuja dakika ya mwisho, the change of venue, na hatungeweza kuhamisha askari wetu. Tayari wamekuwa wamefanya training, wamefanya gwaride kamili hapa. Kwa hivyo ile change of venue ambayo ilifanyika dakika ya mwisho kidogo iliwakanganya.
Hata hivyo, alijitetea akisema hakuna tatizo la kuandaa sherehe hizo katika maeneo mawili tofauti, kwani ni kuonyesha hari ya kusherehekea sikukuu hiyo kwa taadhima.
Lakini ikiwa ni tafrija za kukumbuka siku ya Madaraka, hakuna ubaya tukiwa hapa na pia tusherehekee kule kwingine. Maanake hiyo yote inaonyesha wazi kwamba tumejitolea ili kusherehekea siku hii.
Wananchi waliohudhuria walieleza masikitiko yao ya kutokuweko na ushirikiano kati ya serikali hizo mbili, hali inayoweza tatiza utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi.
Furahia sana, lakini cha kunishangaza ni kuwa Madaraka kama hii ya leo iko tofauti kidogo, kwa sababu sio watu wengi wenye wamejumuika kama siku zingine, na tunaona hapa tumekaa tukiangalia bado wakubwa wetu wakitutangazia, lakini bado kuna mkutano mwingine wa gavana ukiendelea. Kitu kama ile tungekuwa pamoja hapa kujumuika siku kama ya leo, ingekuwa vizuri zaidi.